Huwa sipendi sana kuyakumbushia yaliyopita, ila nitakuelezea kwa uchache. Mage. Halo?
Niko kwako hapa.
Nyumbani kwangu?
Ndio.
Mage yuko nyumbani kwangu.
Naomba unifuate kwenye hoteli ulionipeleka siku ya kwanza na chumba kile kile.
Kuna nini?
Ah,
nothing.
Asha.
Una mambo mawili tu unatakiwa uyaamue.
Mimi nachagua jambo la pili.
Una uhakika na maamuzi yako?
100%.
I'm sorry. Go to hell.
Rehema.
Ah. Nice to see you, lover boy.
Aba.
Umekuwa bubu siku hizi. Unajua kipengele gani nimekipenda the most? Pale ulipojifanya bubu, alafu ulipofika kwa marafiki zako ukaongea.
Hisia zangu, mapenzi yangu yapo kwa mtu mwingine.
Unajua ni muda gani nimekusubiri nikiamini kwamba wewe ndo mume wangu wa ndoa.
I'm sorry.
Sorry, naweza kulipa muda wote niliopoteza kwa ajili yako.
Ukanivalisha pete na mimi nilijua wewe ndio mume wangu.
Ah, maisha yako haya unaigiza igiza kila siku kumpa mwanamke pete utakuja kufa mshikaji wangu Maki.
Toka lini uchumba wetu mimi na wewe umevunjika?
How does it feel? Huh?
In short, I can't handle your past.
Relax basi. Mwisho wa siku utachanganya madawa ukose hata solution.
Naomba mniambie nini niwafanyie.
Nothing serious.
Huna cha kutufanya mama. Umechoka.
I'm lost yani. I need to find myself.
Plan A tushamaliza.
Nafikiri nina plan B ya tatizo lako.
Kuna kitu nataka nikwambie. Usipokitekeleza ama zangu ama zako.
Sijui Mungu kama
Ninangu.
Umefuata akili za Uncle JJ.
Uncle JJ. Kwa hiyo shule hutaki? Mimi kusoma sio sitaki, ila sijaanzisha shule. Wewe mwenye shida unaweza ukampata ukamtafuta sijui ndo akulipia ada sijui ya nini. Mimi sielewi, nimemaliza. Maswala ya shule usiniulize.
Umetiwa ndimu. Jennifer, tuonyeshane sasa umwamba.
Ango sio mimi labda huyu hapa mimi niko najisomea.
Chini. Tu.
NAKWENDA KWA MWANANGU.
Ngapi huko?
Hapa kuna abiria mmoja nilimleta hapa.
Eh.
Sasa narudi mjini sasa.
Ah, onekana mgeni hapa kidogo eh.
Huku sio mwenyeji.
Ah, sasa mimi kuna mahali naenda pale nyumba kama tatu nne hivi ndio ninafika mara moja hapa, nataka nipeleke baba. Shilingi ngapi nauli?
Pale nitakusaidia, utanipa 4,000 tu.
Toba. Ha!
Ndiyo mzee, mafuta unajua yamepanda bei sasa.
Hapa hapa. Topa 3,000 chukua tatu.
3,000.
Eh.
Sawa, hata nikusaidie.
Twende baba eh.
Twende.
Ah, asante baba. Sisi wazee bwana, hiyo tu wetu bwana, eh baba.
Ni kweli baba.
Asante.
Mzee Kamba, shikamoo.
Maraba. Shwari. Ngoja uchukulie hela nyumbani pale baba eh.
Sawa.
Haya mwana. Baba.
Naam.
Unakula madafu?
Naam?
Unakula madafu?
Napenda mzee wangu.
Subiri nakuleta madafu.
Haya. Odi. Odi. Babu. Odi. Odi.
Pesa hizi kaka.
Nzuri, hali yako?
Salama.
Ah, samahani, nilikuwa namhitaji mzee ambaye ameingia humu sasa hivi.
Mzee kaingia huku ndani.
Ah. Kuna mzee mmoja amevaa msuli, nimemleta na gari pale, sasa kaniambia anakuja kunichukulia pesa.
Hakuna mzee aliingia huku ndani. Ndani tunaishi mimi na wazazi wangu na hawapo wametoka. Huyo mzee mzee gani?
Siku mzee amekuja sasa hivi akasema anakuja anaingia humu ndani, humu ndio kwake anakuja kuchukua pesa.
Hamna mzee wote alioingia huko.
Sasa kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini ameniambia anakuja kuingia humu? Ina maana humu kuna nyumba zingine.
Kuna njia tu wanapitaga watu. Kule kule nyuma kule kuna nyumba. Kule zinaendelea kule.
Si mambo gani ya ajabu ananifanyia? Babu. Hivi sasa unaniambia kweli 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 ina maana hayumo humu?
Kweli kakaangu, sitaki kukudanganya. Mimi niko hapa muda mrefu hajaingia mtu kweli huku ndani.
Unafanya mambo ya ajabu sasa.
Kakufanyaje kaka?
So ngombe nimemleta na gari ile pale kasema anakuja kunichukulia pesa ndani. Sasa kwa nini tunafanyana hivi? Huu ni uhuni, bado anakuja kuniambia eti nakuletea madafu, madafu nakulaje? Madafu unakimbia na hela shilingi 7,000.
Kaibiwa huyo.
Samahani bro. Kwani yule mzee unamdai?
Sio nimemleta na gari hapa kasema naenda kunichukulia pesa alafu nafika na unauliza pale naambiwa kae pale.
Yule ndio mzee Kamba. Kijiji kizima wanamtambua.
Anajulikana kwa nini sasa?
Mzee tapeli, mnafiki, muuni wa kupindukia. Ndugu yangu, umetapeliwa.
Sasa kwa nini kanifanyia hivi?
Umetapeliwa.
Sasa alikuwa na maana gani mimi kuniweka muda wote? Sasa ningeomba msaada tu.
Na ndio maana nakwambia umeingia cha kike. Yule mzee anasomesha familia yake, anamlisha mke wake kwa sababu kutapeli. Ana miaka karibuni 70 anatapeli. Na hajakamata hata siku hii, hata siku moja.
Ila sikia. Alichofanya atawafanyia watu wengine, mimi wasitapeliwi.
Lakini si umeingia cha kike?
Subiri, utaona utakachomfanya.
Yule ndio mzee Kamba. Kamba Kambalike. Mzee Nuksi yule.
Muulize mzee Kabisi kamfanya nini yule? Kamchukulia mke wake Mosa Lishe mbichi, anajuta hadi kesho.
Mamako yupo?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Ameenda kazini.
Sasa ameenda kazini. Sasa sikiliza mwanangu. Wewe ni mwanangu wa pekee kipenzi ninayekupenda. Sina mtu mwingine wa kike, mbaki peke yako. Sasa mimi utamaduni wa kuja kutembelea wewe ni lazima. Jioni mwanangu, si unaona mvizi? Mimi niende wapi?
Yaani babangu wewe. Kijiji kizima hiki wanakuzungumzia wewe. Tena bora hata angekuzungumzia kwa mazuri babangu. Wanakuzungumzia kwa maneno mabaya, yani ya ajabu, yani mpaka mwenyewe anajisikia aibu kiukweli babangu.
Hayo ni maneno yao. Mimi ndio Alwatan Kamba.
Nani si hapa kijijini? Mimi hizo enzi zangu hizo nicheza mpira Ujamaa Sports Club mgongoni pale nimekuwekea namba 9 hapa, sio mchezo mwanangu. Ndio siku zilipokuja hapo. Nilikuwa napigwa mpira pap, mimi naweka hapo kwenye gamba, naurusha juu, unatamka tena hapo kwenye goti, namkata mtu chenga, chenga dribbling, nitafuta kipa yuko wapi, nikipiga mawili. Naondoe nyavu au nimuingize kipa kwenye na mpira ndani. Kwa unajua wewe mamako mimi nilimpata vipi? Alafu mamako ndo alikuwa mwanamke mzuri kupita kiasi hapa mjini, lakini akanima hivi hivi tu. Watu walikuwa jigonga gonga ovyo mjini. Wa mtoto anataka mimi mwenyewe alota kamba.
Nasikia hata mama yake Zuhura huwa anamsifia hivyo kwamba ndio mwanamke aliye bora hapa kijijini. Kushinda wanawake wote yeye ndio mzuri. Babangu wewe. Ukui?
Mimi huyo.
Ndio.
Basi kuelewa mwanangu. Sawa, sasa mama, nasema hivi, msosi.
Mimi sijapika, labda nikuandalie.
Basi andaa chakula mama. Tabia story mpaka midomo itakauka mwisho hapa. Andaa msosi.
Ndio inabidi usubiri sasa. Inabidi.
Antasubiri, si niko kwa mwanangu. Ninge redio nikasikize kidogo mama. Mimi babako famous. Mimi kama nani mchezaji mzuri wa nini ule nani ule anafunga magoli mengi? Messi. Hawa niko pale na taarifa habari na nini? Ndio Tanzania msikia eh?
Haya.
Ah. Saa sina.
Kesho ndio litafanyika tamasha lile kubwa la wasanii wa filamu Tanzania. Baadaye tutakuwa na kiongozi wao Mr. Joshua Kamba akituelezea tamasha litakavyokuwa na ratiba nzima kwa ujumla.
Joshua Kamba. Joshua Kamba huyu mwanangu ama Joshua Kamba majitu mfanana? Hapana. Huyo atakuwa mwanangu tu hii kama mwenye hii kama zali Mwenyezi Mungu kanipa redio hii nipate kusikia hii habari. Kumbe yuko Dar es Salaam. Lazima nende Dar. Monica! Monica!
Bei.
Hii safari ya Dar hapa hakuna lolote hapa, hakuna cha redio wala nini tena.
Vipi baba?
Eh?
Kuna nini?
Mama, kaka yako wa pekee.
Kuna nini? Kakaangu gani tena huyo baba? Mbona hujawahi kuniambia kama nina ndugu yangu mwingine?
Ndiyo kaka yako wa pekee yuko Dar es Salaam.
Ah! Sitaki hata kuamini.
Eh?
Kakaangu kabisa?
Hizi ni habari kubwa tafu nyeti. Ndio kueleza siku moja mwanangu hapa. Siku moja hii, siku moja nitakuambia habari yote hapa kuhusu mwanangu anataka kwenda Dar es Salaam, kwenda kumfuata kaka yako.
We baba.
Nakwenda Dar sasa nakwambia.
Sasa unakwenda huko da, unajua yeye anakaa wapi?
Ah, mimi sijui Dar es Salaam, mimi alwatan bwana. Nikifika pale kuna madala yake ndio huko nafuata, kirudi huko nafuata mpaka jioni kitaeleweka tu.
Kwa hiyo unakwenda kumtafuta mtu ambaye hujui anakaa wapi?
Ah. Si msanii mkubwa na kuna tamasha nimesikia kwenye redio nazungumzia tamasha. Lazima niende kwenye tamasha. Nikifika madala yake na huku nafuata, kaenda huku nafuata. Naulizia jamani tamasha liko wapi?
Ah.
Na mtoto mwanangu. Basi.
Sitaki hata kuamini. Kwa hiyo unaondoka.
Naondoka na kwenda Dar na mwanangu leo leo.
Haya mzee wangu, tumeshafika.
Tunafika eh?
Eh, tumefika.
Ah baba.
Mzee, pea changu bwana 15,000 hivi.
Eh.
Eh.
Sasa. Bonge la nyumba. Majumba yetu tunaonaga kwenye picha tu.
Eh.
Eh.
Ah, tulipane mzee. Mbona 10,000 tena mzee wetu?
Ha?
Ah, lakini tumepatana 15,000.
5,000 sina. Wewe unawezeka mimi?
Ah, wazee nao nyumbani bwana.
Si bahati hiyo. Yeye kama ngisikupa kabisa.
Ndio tumepatana mzee.
Ah, wewe unapenda sana pesa kama mfuko wa koti. Pumbavu.
Haya bwana mzee, karibu sana Dar es Salaam.
Hala. Mama mimi.
Upo.
Kuna nyama kule, nyama kachukua nyama kule.
Haya.
Kachukua kule mwisho kule nyama. Enjoy, come on, enjoy. Enjoy bwana.
Watu kuona mimi nimekuwa Pariana.
Hala. Mama.
Kabisa huyu heri sijui naye huyu. Daktari leo.
Sasa.
Nani tena yule jamani? Mwindi mwingine
Joshua. Jambo sitakuwa tabu. Joshua. Baba. Samahani. Yuko wapi Joshua? Joshua yule kule. Sawa? Babake.
Okay.
Kutoka kijijini. Nakuja.
Sawa.
Naendelea? Poa. Basi mgonjwa. Halo, bonge wangu baba.
Wewe sema mbona sikufahamu na nrukia rukia una matatizo?
Mwanangu Joshua, jamani wanangu.
Bwana wewe, mbona matatizo?
Eh? Yaani mara hiyo usisahau kabisa.
Mzee umetoka wapi?
Eh?
Umetoka wapi?
Mimi baba yako. Mimi ni baba yako.
Mbona wafanani?
Semaje mama? Eh? Maana mbona mimi hapa na miguu ya nyani hapa? Pumbavu. Wewe urefu wako huo unachukua kimo cha mama yako mzazi. Wewe ulikwenda kliniki haiwezekani?
Bwana mzee, sasa vurugu bwana, nataka vurugu bwana. Watu wana enjoy bwana, no.
Joshua. Joshua.
Joshua.
Ah.
Joshua. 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 Mzee ametoka wapi? Mimi simjui huyu bwana.
Unjime. Hii nyumba mwanangu inakwambia
Mwana wapi hoteli bana wewe? Mwana wa kamtaa pili huko nenda bana.
mimi hapa ndo nimefika na siondoki. Hili jumba la mwanangu lilikuwa kama ikulu.
Basi mlinzi amemwingizaje huyu?
Eh?
Shangaa mlinzi analala.
Ameniruhusu, ameniona nimefanana na huyu.
Eh?
Mm. Wewe uko tayari watu wanishangaa shangaa mimi kama unaona mwenge?
Mzee, hebu tuache bana mzee. Wewe mwanao huyu.
Na wewe baba, wewe baba hayakuhusu.
Nimsikilize wapi? Simfahamu bwana, mimi sikufahamu, nimsikilize wapi?
Baba yako pumbavu, wewe si yakuhusu haya. Ndio. Sio nisikilize, ninakwenda ndani nyumbani kwangu. Nyumba ya mwanangu kama ikulu. Mnaona Arabu
Hii hoteli mzee, sio nyumbani kwake hapa.
hoteli nini wewe unasema
Joshua. Sikiliza. Wewe unatuharibia shughuli. Unanikera mzee, unanikera, unaniharibia shughuli yangu bwana. Niko
Ah, na kwa mimi kufuatia mwanangu na kuharibia. Sasa sikiliza, sasa nataka kumtia discipline. Namtia discipline. Eh? Namwachia radhi. Anamwachia radhi. Sema niwache. Niwache.
Nenda ndani. Peleke ndani, peleke ndani. Peleke ndani.
Eh.
Hili jumba la mwanao.
Mimi hapa ndo nimefika.
Haya, nenda. Sawa, nenda.
Nyumba ya mwanangu mwenyewe. Twende mtu wangu huyu.
Simsikilize bwana, mimi simfahamu. Joshua, Joshua. Simfahamu ni gani bwana? Bwana mnafanya nini bwana? Mimi sikujui bwana.
Wewe ndio nikija huko.
Unanirukia, mimi nakufahamu. Haya, nimekusikiliza, unanifahamu? Mimi nakufahamu.
Eh?
Nakufahamu mimi wewe.
Babako?
Mzee babako wapi?
Pumbavu babako mimi.
Unasema mimi sikufahamu, nimekwambia.
Anipige. Nipige sasa. Nasemaje wewe?
Hatufanani, angalia ulivyo na mimi nilivyo hivi.
Hmm?
Hatufanani.
Joshua. Mimi ndo baba yako.
Sikia, wewe ulipozaliwa wewe ilikuwa copyright na mimi baba yako. Sura yako kama mtu alibandwa hapa akakuwekea wewe Joshua. Kutoka hapo kaja hapa. Copyright kabisa. Lakini kila siku ilipokuwa inafuatia mabadiliko yakatokea. Wewe ukabadilika ukafuata sura ya upande wa mamani kwako, kwa nyumba zako. Sasa mimi sikuliingilia kwa sababu ya kushinda uwezo wangu, mambo ya Mungu. Sasa sababu si mtoto wangu, wewe mtoto wangu. Kilibadilika.
Mimi siwezi kukubali. Huna kithibitisho chochote kwamba wewe ni baba yangu. Huna. Na siku zote ulikuwa wapi mpaka usije? Sasa umekaa, sijui umesikia wapi huko kwamba nina mafanikio eti ndio unakuja sasa hivi. Mimi sikutambui bwana. Kabisa.
Sio kurupuka. Mimi wewe mwanangu nimekusikia redioni kwamba yupo Joshua huko na ni superstar. Basi mimi nikajiandaa kuja, unajua? Mamako aliondoka kijijini siku nyingi sana. Akakuchukua wewe, akakubeba, mkaondoka. Mimi nikajaribu kutafuta wewe, nimetafuta. Niliona uwezekano kupata siuoni, basi nikaachia. Wewe ni Joshua Kamba. Wewe ni Joshua Kamba.
Baba yangu ndio ni mzee Kamba, lakini sio Kamba wewe.
Ah, sasa unataka kamba aina gani? Ya mkonge ama kamba ya Manila? Kwanza wewe na mama yako mna kesi ya kujibu. Mnanikimbia, mnatoroka na mama yako. Mnakuja mjini. Mimi naacha kijijini kule, mimi ngedere. Mimi ngedere mnaacha peke yangu kule. Nyinyi mje huku mle raha zenu, mimi na chakula sasa hivi mwite mako kwa mama yako aje hapa. Ajibu kesi yangu. Kwanza ya kunikimbia kwanza. Halafu ndio yeye ya Joshua Kamba ni nani?
Ameshatutoka.
Aya.
Tuache.
Kazi ya Mungu. Sikujua Joshua. Joshua. Unajua Joshua mwanangu? Mama yako alikuwa mwanamke mzuri sana katika kijiji pale. Hakuna mtu alimuingia kwa uzuri. Mtoto kike aliumbika mzuri. Na tulipendana sana. Isipokuwa nasikitika kwamba mama yako hakupenda vile jinsi tunavyoishi pale kijijini. Maisha yalikuwa magumu. Akaamua kuondoka kuja zake mjini. Kwa hili kwa kweli nilimsamehe, akaondoka zake.
Mimi nitaaminije kama wewe ni babangu?
Wewe kwa akili zako. Wewe Joshua kwa akili zako. Unataka mimi nifanye kitu gani hata wewe uamini kama mimi baba yako? Unafanya nini? Sipige simu, mimi baba yako nakwambia. Nipe star nyumbani kwangu. Mimi ndo alihumu. Mimi ndo alwatani Kamba.
Hello? Shikamoo mdogo. Mdogo, samahani, nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa nataka kuuliza, hivi unamfahamu babangu mzazi kabisa, unamfahamu? Eh. Unamfahamu eh? Sasa nilikuwa nakuomba uje hapa nyumbani sasa hivi. Umesafiri? Ah. Haya, safari njema mama. Safari njema mdogo.
Wewe hujaamini, sio? Mpaka unafikia kupiga simu ni kwamba hujaamini. Yaani mimi nitoke huko kijijini huko mpaka huku kuja kutafuta wewe. Au na mimi nina kichaa? Mimi sina kichaa. Labda mimi nina njaa lakini sina kichaa.
Tutajua ukweli baada ya wiki moja.
Eh? Na huko kijijini mimi ni star. Kama wewe hivi. Nikipita mtu anajua kama huyu mzee ni yule superstar. Mimi mwigizaji kama wewe, na wewe ndio maana ulirithi kutoka kwangu mimi. Sio unakuja mimi hapa unaringia ringia. Sio ringia ringia bwana.
Tutajua tu baada ya wiki moja.
Na visenti vyako. Mimi pia na pesa, mimi nina mali nyingi siku kule. Nimeweza kufuata wewe. Usio kwa unakuja peku peku ukaona mimi sina kitu. Mimi pia niko safi, niko njema.
Tutajua tu baada ya wiki moja.
Na nakuona tu kipaji chote changu tu. Kuna lolote. Unaona? Yote hii mimi pia nilikuwa nafanya kama hivi. Tazama hapa. Vinywaji hivi. Sasa hii na hii ukichanganya hapa Ndipo mtu anapata lugha ya ajabu kazungumza Kihindi na Kikorea. Na hivi vitu hivi kwangu vipo. Vipo kabisa mwanangu hivi, unaona? Hizi juice. Mimi kwangu nilikuwa naweka togwa. Nakuta togwa kibao nimeweka mtungi mzima. Halafu kama vinywaji nina pombe mnazi, nilikuwa naweka uraka, mbege, naweka humu ndani. Na hiyo omega yale yale. Na kipaji ni kile kile. Ni kwa sababu yote haya yako kwa damu yangu na lazima uige. Lazima uige. Mwanangu. Mbona nibadilikie namna hii? Wewe ni sifa kwangu mimi. Bonge la mtu umepanda juu kinoma, alafu bonge la superstar. Afrika tu pesa yuko pana mtu anapiga hapa. Anakaa ni superstar na babake. Mji ni watu wengi. Namna hii. Hii yote hii menyu unapiga yote. Namna hii raha tu. Pata watoto wako kama saba namna hii wote. Wanakulisha wewe unanenepa kama mbuyu. Wow.
Wazazi wangu baba na mama, mniaibisha kila siku gombana gombana. Sio.
Hujambo kijana?
Sijambo, shikamoo mzee.
Usiseme shikamoo mzee. Sema shikamoo baba Joshua.
Shikamoo baba Joshua.
Marhaba. Wewe kama nani?
Mimi ni mpishi wa Joshua mzee.
Wewe ni mtu muhimu sana. Sasa isikie uko nyumbani, feel free. Isipokuwa ole wako uninyime msosi, umeondoka. Ujambo kijana?
Sijambo. Vipi? Unatoka?
Natoka.
Mbona uko pekupekua?
Hapa ndo nimefika baba. Nakwenda kuangalia tu majirani kidogo hapa.
Mzee wangu, hapa ni mjini. Kila mtu na familia yake na maisha yake nyumbani kwake. Si unaona kila mtu na geti lake. Leo hii watakushangaa. Umeelewa mzee wangu? Labda utaratibu kijijini.
Ni utamaduni wa kila Mtanzania kutembelea ndugu, jamaa na marafiki. Hata hao waliojenga nyumba yao hapa mtaani hapa, wana wazazi wao huko, wanakwenda huko. Lazima waige utamaduni huo huo wa kijijini.
Sawa.
Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Mwana kama umeelewa safi kabisa. Sasa baba mzee wako mara moja tunanyosha miguu hapa. Imekuwa gofi baba?
Ndani.
Wapi?
Mimi askari ndani.
Na mimi nimetoka huko ndani, sasa wapi?
Nasema ndani.
Wewe askari wewe? Usio na foka tu askari.
Mimi askari.
Mimi nilikuwa askari pia. Tena mimi nilipigana vita ya Kagera. Na nilikuwa Kings African Rifles. Wakati wa Mjerumani, wenyewe wa Uingereza, tupigana na Mjerumani. Mimi pia nilikuwa askari. Wewe askari wewe?
Mimi
Ah, Simama nione. Nishajua, nishaona msimamo mzuri, nitajua kweli askari. Nitazame mimi huku, usiangalie huku, nitazame mimi hapa, eh? Sasa ndo kamanda yako. Go stop. Go pale. Wop, stop. Wop. Mbele tembea. Up, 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 up. Up. Askari gani?
Amekwenda wapi? Huyo. Huyo hapa. Wewe nenda. Umetoka wapi?
Simetoka kuwatembelea majirani hapo karibu majirani zako hapo kwa mkiamkia. Halafu si mimi nashangaa sana. Yaani hii mijumba hii ilikuwa mikubwa namna hii. Mimi nikajua na wenyewe watakuwa mabonge ya watu, kumbe vitu vidogo tu. Wadogo wadogo tu. Jini lako ile.
Sikiliza nikwambie bwana. Hapa kuna masharti na rules zake. Asubuhi ukiamka kama huna kazi, fanya mazoezi, rudi ndani. Hii biashara ya kwenda kutembelea watu, watu wako busy na kazi zao bwana. Watu wako na family zao, wana biashara zao, asubuhi ukiamka unakwenda kazini. Unamtembelea nani sasa?
Ah, kumbe ndio maana mnatengeneza mageti makubwa makubwa, mageti makubwa makubwa mnaweka na maaskari mlangoni ili msije kusalimiana asubuhi, sio? Nyinyi mna roho mbaya sana huku mjini. Kwa nini mnakuwa na roho mbaya namna hii? Eh? Kwa nini mnakuwa na roho mbaya? Joshua, badilika. Toa takataka mlangoni pale geti, vunja, toa, tupa huko. Watu wapita wanakuja kusalimia asubuhi. Ha? Mtu kusalimia wewe? Mtu aina gani? Ha?
Na hii ni nini?
Mswaki.
Huu ni mswaki ama ni kijiti hiki?
Huu mswaki. Baba, huu mswaki. Huu mswaki pia, mswaki pia hujui.
Sikia bwana, nimekuwekea pale pale kwenye toilet yako nimekuwekea mswaki proper na dawa yake mswaki.
Kama huu.
Alafu kwani uko pekupeku?
Ah. Sasa Joshua mwanangu. Lami nje. Hakuna makokoto, hakuna matope, raha tupu tukanyaga. Ukija uani kwetu mchanga laini kama bahari, unakanyaga kama kwenye sponji. Kanda mbili za nini baba? Za nini kanda mbili?
Okay, basi nenda pale jikoni, chef akutengenezee breakfast yako.
Sasa nakunikorofisha sasa. Hapo ndio tunapogombana mimi na wewe. Hiyo breakfast si fast si ndio chakula gani?
Ina maana hutaki chai?
Nataka chai lakini tushazoea asubuhi. Unakuja mwenyewe unatazama wali wako jana uliobaki na maharage yako yaliyochacha chacha yale changanya na yale yote wapo tumboni, unachuma na kapapa unatumbukiza inakuwa vimeingia ndani. Eh? Unasukuma na kikombe cha chai, maji yako yasiyochemshwa huku fresh, au unachukua kiroba chako cha muhogo, mimi nusu kiroba unakata unachemsha muhogo, unakula. Halafu na malimao kama 20 unakata, unaminya unafanya kachumbari. Na nguru wako ndani. Ndio vitu vya nguvu vya kijijini. Sio breakfast. Na ni kinyama gani? Na wale wako usishibe. Halafu Joshua, mkanye yule sungusungu wako. Sio kila ukona mimi anafuatafuata nyuma. Nikienda huku naye, nikienda huku naye sipendi namna hii. Kwa nini? Ha? Mwambie mimi ndio father. I'm your father, mimi ndio father. Pumbavu yule.
Ah. Mzee nitamweza mimi huyu? Kia mitihani. Wewe mzee, hizo nguo gani unavaa hizo?
Semaje?
Sasa hii nguo nakwenda nayo wapi hiyo nguo? Nakwenda nayo wapi? Tafuta nguo nzuri bwana, tafuta shati na suruali.
Joshua, sikuelewi kabisa. Hapa ndo nimeshamaliza sanduku, wewe unataka nivae nguo gani?
Hivi una nguo nyingine zaidi ya hizo?
Nakwambia ndo nimemaliza hapa.
Sasa hivi unakwenda wapi hivi? Na nguo hizo unakwenda wapi?
Kwa hiyo unataka tuende wapi mimi na wewe?
Inabidi nikakuchukulia nguo. Sijui nikakuchukulia hata nguo zangu wewe uvae wewe.
Nini?
Tafuta nguo nzuri bwana wewe mzee bwana. Mimi naenda na wewe wapi hivyo?
Kwambia ndo nimemaliza hapa.
Hebu twende. Twende. Unafaa vitu gani bwana? Unafaa vituko bwana, mtu unakwenda unaongozana na watu unaonekana kituko, Watu wanaona mtu unakuwa kituko tu bwana.
Wewe ni babake Joshua?
Ndio.
Umefanana sana na Joshua.
Tumefanana sana ndio.
Ni kweli, yani hakuna tofauti kabisa yani. Mmefanana kiukweli.
Watu wengi wasema hivi, hawajafanana. Lakini sisi damu yetu ni kali sana.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Watu wanaweza kusema hivyo kwa sababu hamjaishi karibu na Joshua kwa muda mrefu, mmekuwa mkiishi mbalimbali. Kwa hiyo lakini mimi naona kikweli mnafanana sana sana. Yeah.
Sitaka nikwambie sasa. Sisi tumefanana sasa kwa mambo mengi. Unaona? Kwa sababu mpaka vipaji pia hivi vyote hivi amerithi kutoka kwangu mimi.
Unajua Joshua ni mwigizaji mahiri sana na anafahamika kikweli. Sa sijui na wewe pia ni mwigizaji au ulishawahi kuigiza hapo zamani?
Nakwambia kama uji na mgonjwa, nimeuliza swali pale pale. Mimi ni mwigizaji tena wa kimataifa. Na huyo Joshua huyo mimi ndio mwalimu wake.
Ya kweli.
Kabisa, it's true. Mimi nishacheza na Amitabh Bachchan. Ewa, unacheka furahi eh?
Mwaka gani huo?
Oh, yeye hamjazaliwa wakati huo. Amitabh bado mtu kijana kijana, sasa hivi amejaa mvi kama mimi. Eh? Unaona? Alafu nilibahatika kidogo. Huku mnaigiza na amenipenda kwa sababu nilikuwa mpishi wake napikia kwa kachori zile ile. Jinsi mlivyokaa kaa nyinyi. Napendeza kwa love scenes. Unajua love scenes? Nimefurahi. Siri za mapenzi. Hello. Ah. Kisha kama mnapendeza ni love scenes kabisa mnaziweza nyinyi. Sasa ngoja nionyeshe kidogo demo kidogo. Ah. Unaona? Kwanza mimi ndio nasimama hapo na kucheki mtoto. Hello baby. Please come. Nakuletea mkono papo. Na unatia papo na kuinua mtoto tapu na kuja chapu. Ukija hapa unakaa kwenye gamba. Unaona mzee na siara na relax hapa. Nakwambia hello baby, kiss me. Hebu nishumu. Hello na mimi. Haraka haraka. Yala kuna.
Naitwa Lina.
Wewe. Sasa simama. Yaani nyinyi si ndio mnakwenda huko? Ah, basi tutaonana baadaye mama. Kama tulivyokuwa tumezungumza. Nyinyi endeleeni vizuri, kazaneni katika kuigiza.
Mtone.
Ndio ajira hii, kuigiza ndio ajira. Unaona mama?
Ba Joshua.
Naam.
Kwaheri.
Ah mama. Halo. Chap chap sasa. Naomba namba ya simu.
Namba ya simu?
Haraka haraka nipe mama. Ah, usishangae sasa. Jamani. Wewe mpaka mtu ageuke huko mwanao ageuka tayari. Asante. Karibu.
Are you ready? Nani anaanza? Okay. Relax. Action.
Baby, wewe unanifanyia hivyo. Umenikuta na maisha yangu na kazi yangu najitegemea. Kwa nini unanifanyia vituko? Tikikaa na wewe tangu umeweza kufanya unanipenda, si unanipenda kweli, si uongo. Kila saa simu mchana, usiku, jioni. Why?
Next. Are you ready? Action.
Hivyo ni mwanaume wa aina gani usioelewa? Kumbuka nina elimu yangu, nina biashara zangu, nina pesa zangu.
Next.
Look at you. Eh? Hivi we mwanaume, mbona ni mjeuri sana? Hautaki kunisikiliza? Kila ninachokwambia hutaki kunisikiliza.
Okay, next.
Listen, listen to me careful. Eh? Umesikia mwanaume, nimetosha mambo yako ya kipumbavu. Kama ulikuwa na wanawake zako ambao ulikuwa unafanya mataila ni huko huko. Mimi ni mwanamke ambaye nina elimu yangu nzuri na kazi yangu nzuri sana. Umesikia?
That's good. Good. Next.
What kind of husband are you? Eh? Look at me. Nina kasoro gani? Nina kila sifa ya kuitwa mwanamke. Nina kila sifa ya kuitwa mke wa mtu. Kwani uniheshimu? Eh? You are my husband. I need you more than you think. I need your help. Also, I need your love. And top of that, I need your help. Eh? Kwani ubadiliki wewe?
Fantastic. I like that. Next.
Nimechoka, nikwambie nimechoka. Mimi umenikuta nyumbani kwa wazazi wangu nikiwa na Biagiankasi boju.
Okay, relax. No, don't laugh, don't laugh. Hey, mpe kikombe cha chai huyo. Relax, right? Relax. Next.
Yeah.
Okay. Mtu akikosea msicheke, right? Sawa sawa? Msicheke. Utapitia kusign, utapewa hela zenu za nauli. Go back home. We are not shooting today.
Okay.
Watch your house is 2 days, alafu tutaanza shooting, right? Okay. Naona sasa umeshajua jiji.
Mbona nilikuwa nje tu hapo?
Nilikuona na yule msichana.
Wapi? Mbona sikuwa na mwanamke hapo?
Hivi hivi ndivyo ulikuwa unamfanyia mama yangu, sio?
Sasa huko unafika mbali.
Ndio. Mama alikuwa analalamika kila siku. Ananieleza mambo ambayo alikuwa anamfanyia. Hivi mzee, kwa umri wako wewe uliokuwa nao, kweli ni wa kuzunguka na kile kitoto kile ambacho umri wake ni sawa na mtoto wako wa 10? Unazunguka naye mtoto yule, unazunguka naye wa nini? Hivi unajua kwa nini mimi mpaka sasa hivi sina mwanamke? Unafahamu?
Ehe. Na mimi nilikuwa nataka nikuulize. Maana yule msichana mimi nimeongea naye akaniambia hivi, mwanao hana wasichana, hana wanawake. Yaani kazi yake ni kuongea ongea nao tu wasichana hivi na kuchekacheka nao tu basi. Sasa nakuuliza wewe, una matatizo gani? Maana wasichana warembo tele tu, umejaa tele tu baba.
Mzee, kuwa serious kidogo nisikilize. Siku zote katika maisha yangu nimekuwa nikimuomba Mungu kwamba nisije kuwa kama wewe kabisa, nisirithi wala kutamani tabia kama za kwako. Mimi hawa wasichana na enjoy nao, nacheka nao, na kula nao, lakini hata siku moja siwashushi thamani kama ambavyo wewe umemshusha thamani mama yangu. Hata siku moja. Hebu jaribu kuangalia vile ambavyo mimi ninavyosema na ninavyoishi, kama ndio ingekuja kuwa wewe, kuwa katika sehemu yangu, maisha yangekuwaje kwako? Maisha yangekuwa mazuri sana. Hivi mzee, labda nikuulize, hivi unafikiri mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwigizaji? Mimi sikuwaza hata siku moja kuwa mwigizaji. Ndio, nashukuru Mungu nina kipaji, Mungu amenipa kipaji na uigizaji umeninufaisha, nimekuwa tajiri, ninafahamika na kila kitu ninachokitaka, bank account yangu iko vizuri. Lakini hii haikuwa ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa ni kurusha ndege. Na katika kutimiza ndoto yangu nilitegemea wewe utakuwa karibu na mimi, kunisupport, kunitia moyo pale ninaposhindwa, kuniambia hapana mwanangu, inawezekana. Lakini ukuwepo. Zimebaki kuwa ndoto tu na zimepotea, zimefutika. Haya, sasa tumeonana. Nikafikiri sasa vile tulivyoonana utakuwa unajutia kuwa mbali na familia yako, na utakuwa umejirekebisha, utakuwa unaona aibu kwa yale uliyofanya. Lakini wapi, yale ambayo mama alikuwa ananieleza unayofanya sasa nayashuhudia kwa macho yangu. Bado unazunguka na wanawake lukuki. Hivi kwa nini ujirekebishi wewe mzee? Kwa nini ujirekebishi? Hapana. Akiamua natamani mama yangu angekuwa hai, ningemwambia mama, nimeyaona yale uliokuwa unasema. Hapana.
Joshua mwanangu, kweli nahitaji kubadilika.